Jambo mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu popote pale ulipo, ni kwamba matumaini yangu makubwa kwa mzima wa afya na wakati kama na huu huko kando kando ya redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu na kukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Omari Makelele Uzile, Jean Makelele Ikalajada na ananisaidia upande wa pili. Nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari kwa kina, fateni habari muhimu ambaye namkaribisha Safari Alimasidilwe kwa mengi zaidi.
Ni kushukuru sana Omar Makelele Zili kwa fursa hii. Tuanzie katika mji wa Baraka. Balozi wa amani Pastor Jeremy Maungo amekemea vikali kitendo halifu alichotendewa mfanyabiashara wa mboga mboga B Abwe Wanjala kwenye kamba Malinde, makao makuu ya sekta Mutambala, mwanzoni mwa wiki tunayo. Kwa jambo hilo, Jeremia amesema kurudisha pesa yote ya biashara yake iliyoharibiwa pamoja na pesa za matibabu kwa mwanamke huyo. Vile vile tutajielekeza huko Rutshuru ambako mwaka wa masomo 2023-2024 umetamatika katika hali tulivu ndani ya shule mbalimbali za tarafa Rutshuru, tofauti na mwaka uliopita. Baadhi ya viongozi wa mashule wametaja kufurahishwa na hali hiyo. Kwenye habari za kimataifa ni kwamba wakati ambapo mapambano kati ya waasi wa M23 wanaosapotiwa na nchi ya Rwanda na jeshi la taifa FARDC kwa ushirikiano na wazalendo yakiendelea kupamba moto katika tarafa ya Lubero, raia wa vijiji mbalimbali wanashutumu askari jeshi wa taifa FARDC kwa kuhusika na uporaji wa mali zao. Tumalizie na habari za kimataifa huko katika nchi jirani ya Tanzania. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali ikiwemo mawaziri wawili na kamisheni mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Jumanne ya tariki 2 Julai 2024 katika ikulu yake huko katika mji wa Dar es Salaam. Sina la ziada, naweka nukta kwenye habari muhimu.
Asante sana Safari Alimasi kwa habari yako muhimu. Kwa sasa tuangazie uchambuzi wa habari tukianzia ndani ya mji wa Baraka. Ni kwamba shirika la FBKK Fondation Baelanya Kilozo Ekiza Kilozo Felicien limetoa msaada wa pesa 25,000 kwa kila mmoja kwa mayatima na wajane zaidi ya 50 waishio ndani ya mji wa Baraka katika kata la Majengo siku ya tatu ya wiki tunayo tariki 3 Julai 2024. Waliofaidi msaada huo wamesema kushukuru vya kutosha. Mchumbe wa mkulima na Fatuma ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kwake Kiza Kilozo Felicien, msimamizi wa shirika hilo la nyumbani, hapa anaonesha lengo kuu la kuundwa shirika hilo.
Fondasio hii iliundwa kuanza mwaka juzi na ina malengo zaidi sana ya kuwasaidia tu wajane na watoto mayatima kwa ile angalau kidogo ambayo inaweza patikana sawa sabuni, kuwakumbuka na kuwajulia hali. Kilichotusukuma sisi kuunda fondasio hii ni kwa sababu tuliona kwamba katika teritwari ya Fizi kunapita misukusuku mingi, wanawake wengi wanabaki wajane, watoto wanabaki mayatima, na wale watu wanahitaji kupata misaada ile ya kuweza kuwasaidia kusudi ya kuwaendeleza. Na inasemekana vizuri kwamba Mungu ni wa wajane na mayatima.
Upande mwingine, Kiza Kilozo Felicien, msimamizi wa Fondation Baelanya Kilozo Kiza Kilozo Felicien, anatoa sababu za wao kutoa msaada huo kwa wajane na mayatima.
Sisi kama Fondation Baelanya Kilozo Ekiza Kilozo Felicien tumealika watu kwa ajili ya kuweza kuonana na wajane pamoja na mayatima kwa kuwatolea zawadi kidogo ambayo Fondation Baelanya Kilozo imewasaidia kama vile sabuni. Na wakati mtu anapokumbuka yatima mjane katika shida ile, inatosha kwamba Mungu anajali. Kwa sababu ya nini? Anaona kwamba mtu yule anajali wale watu ambao ni wanyonge. Hao ambao tumeweza kualika hapa ni wajane na mayatima ambao ni hapa Baraka katika kata ya Majengo ya kwanza. Wajane mayatima hakuna chochote ambacho tutawapatia, lakini kutakuwa zawadi kidogo ya sabuni. Ile sabuni ambayo tungewapatia, tunanunua sabuni tunawapa, lakini sisi tulijifunza huyu mjane unaweza kumpe sabuni kwa sababu labda utamuuzia sabuni na yeye ana sabuni ndani.
Labda utampatia chumvi, labda ana chumvi ndani, lakini ukimpa faranga, zile faranga atakwenda na anajisaidia, na ile ingine itabaki atajua yeye mwenyewe atatumikisha kwa namna gani.
Nao waliofaidi na msaada huo wa pesa 25,000 kwa kila mmoja wamesema kushukuru na msaada huo toka kwa Fondation Baelanya Kilozo Ekiza Kilozo Felicien, huku wakilitaka shirika hilo kutokuishia hapo na kuendelea hata sehemu zingine, kwani wajane na mayatima wanakuwa wakiishi bila misaada yoyote.
Kuja vyenyewe Mungu anapenda tusaidie, na wajane tunasaidiwa, tunapokea vyetu kutoka kwa Baelanya Elocho. Tunapata sabuni, chumvi, vyenye utakula tia mwe shezi mwe Mungu alitupatia mwe na shukurani. Naipokea niko mjani. Mimi kuzipata mimi nikafurahi sana. Mimi mjani kupewa yangu nikule na nifule na nikunywe, nilifurahi sana. Mimi nawashukuru Mungu awabariki siku zote na miaka yote, na Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwa pamoja nao.
Hapa nafika hapa kama mie mjane tuke tupatile sabuni na kidogo yenye kwako yenye tulipokea, na sisi tunashukuru Mungu kwa gisi wanatuandalia. Inatoka kwa Baelanya Kilozo. Nimefurahiwa kwa maana Mungu anatubariki na Mungu amsaidie sana kwa upendo wake.
Mie nakuya hapa sasa vile mtoto wa yatima na tulikuwa kia kupokea sabuni vya mingi mingi tu, franga sasa vile 25,000 juu kusaidia maisha kwa Baelanya Kilozo. Nimefurahiwa na nashukuru sana, Mungu azidi kumbariki.
Mwishowe, Kiza Kilozo Felicien, mwangalizi wa shirika hilo, ameomba kwa wajane na mayatima wengine kubaki watulivu, kwani shirika hilo linakumbuka wajane na mayatima wa kila kona ya tarafa la Fizi na muji wa Baraka.
Hao ambao tumeweza kualika hapa ni wajane na mayatima ambao ni hapa Baraka. Hatungeweza kualika watu wote kwa jumla, tutaenda na hatua kwa hatua, na tunaweza enda sehemu mbalimbali, na sio kusema kwamba tunaweza watu wote kwa siku moja, hapana. Hii ngali mwanzo, lakini kama Mungu anapenda taendelea. Inawezekana kusaidia watu wote wa eneo la Fizi, lakini sio kwa muda umoja, ni kwa hatua kidogo kidogo. Tunaanza na hao ambao tumeanza nao leo, na tutaenda hata ingine sehemu swate Sebele, Malinde, Katanga, Lweba, Kandali, Sanza, sehemu mbalimbali, yaani sio hapa tu Fizi na Ubwari. Mimi nasema kwamba raia wote watuunge mkono. Labda kesho ama kesho yake tutakuwa sehemu nyingine, swate tunaweza kuwa Katanga wala Malinde, kadiri gisi tutapangilia, kwa sababu tunatuma watu tayari waorozeshe watu, sio watu wote kwa limoja, tuwezi kuweza, hapana. Hii bado haijawa siasa, kwa sababu mambo ya siasa ingali mbali. Hii ni bonne volonte ambao tulijifunza, yaani hii ni fondation ambayo inakutaniwa na inapaswa kuendelea kazi zake.
Ni vema tuwakumbushe kwamba shirika hilo limewahi kutoa misaada mingine katika kijiji cha Lweba, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi.
Asante sana mchumbe wa mkulima na Fatuma kwa ripoti yako. Tusalie tu katika mji wa Baraka ni kwamba balozi wa amani Pastor Jeremy Maongo amekemea vikali kitendo halifu alichotendewa mfanyabiashara wa mboga za ndagaa Bina Abwe Wanjala kwenye kamba ya Malinde, makao makuu ya sekta ya Mutambala, mwanzoni mwa wiki tunayo. Kwa jambo hilo, Jeremy amesema kurudisha pesa yote ya biashara yake iliyoharibiwa pamoja na pesa yake ya matibabu. Ripoti ya mwenzetu Nikodem Kashindi Bon Samaritain yasomwa hapa studioni naye Baomesa Di Francois.
Katika mazungumzo yake na Radio Kivu, notable huyo wa Fizi ambaye ni director husika na mambo ya ardhi nchini DRC, balozi wa amani Jeremy Maongo amesema kupokea kwa masikitiko vurugu iliyotokea kwenye kamba ya Malinde juu ya mzozo wa soko ya Katanga pamoja na ile ya Malinde ambayo imeanza kuathiri watu wasio na hatia juu ya mvutano huo, huku akiomba viongozi wawili kukaa pamoja ili kupata suluhisho kwa haraka juu ya swala hilo.
Tuliona kwa huzuni sana maneno ambayo ilipita Malinde na kusikia kilio cha dada yetu ambaye alienda kujitafutia maisha, lakini anafika Malinde anafanyiwa kitendo cha aibu, kupigiwa kwa ajili ya mzozo wa soko mbili, soko ya Malinde na soko ya Katanga. Hii ni wakati wa kutoa shauri kwa wakubwa wa jiji yetu ya Baraka na wakubwa wa sekteur ya Mutambala. Kwanza tuna condamner ile acte, quel que soit le problème, hawangilifika ku niveau ya kupiga na kuvuruga biashara ya mama anaenda kujitafutia, wakati tunajua kama hizi siku maisha inakuwa nguvu sana. Ya pili, Ni kupatia conseil kwa wakubwa wa jiji yetu ya Baraka na wakubwa wa sekteur wakutanane kwa ajili ya kupata suluhisho, kwa ajili ya kupatana namna gani soko hizi mbili zitakuwa zinalema.
Hata hivyo, upande mwingine, lida huyo wa Ubembe ameomba kwa watu kufikiri juu ya amani ya Fizi, kwani raia inahitaji amani unapolinganisha na hali ya usalama mdogo inayoripotiwa katika kona mbalimbali.
Vraiment muepargne raia na vitendo kama vile vitendo vya huzuni. Wakati tunakuwa na shida mingi Fizi, shida mbalimbali mnazijua, tena kuja kuongezea juu ya ile shida zingine, furahia sio vizuri. Hapana, nawaza ni neno kidogo tu ya watu kuikala pamoja na watapata suluhisho. Na insiste kusema kama hatutanyamaza wakati wowote tunasikia neno mbaya juu ya raia wa Fizi, hatutanyamaza hapana. Tutaendelea kuzungumza kwa simu na viongozi wawili, najua jibu itapatikana tu. Pamoja na hiyo, wadepute wote provinciaux na wa nationaux wako kwetu, tungiliomba wao kama vile wa élu du peuple wangiliacha wanapata jibu kwa hii swala ya soko hizo mbili.
Mwishowe, Msamaria huyo mwema amesema kupanguza machozi ya Bina Abwe Wanjala kwa kurudisha pesa ya gharama ya vitu vilivyoharibika na pia kuchukua gharama ya matibabu yake kutokana kwamba amekuwa mwanga asiye na hatia katika mambo hayo ya soko mbili.
Na neno letu ya mwisho ni kusema kama tutarudishia yu mama ile biashara yake iliharibika, tutatuma pesa kupitilia nyie wa journalist ili mumpatie ule mama juu hatuna coordonnées zake, na pia tutamlipia pesa ya matibabu inapashwa atunzwe, na tunaamini ya kwamba siku za usoni jibu itapatikana.
Tukumbushe kuwa balozi wa amani Pastor Jeremy Maongo ni mmoja kati ya watu wanaopigania amani ya Kongo kwa jumla, hasa ile ya Fizi Baraka kwa upekee, ambaye kila mara anakuwa akifuatilia kwa ukaribu na kuchangia vya kutosha juu ya swala la amani na maendeleo ya Fizi Baraka.
Tujielekeze huko Malinde, makao makuu ya sekta ya Mutambala. Ni kwamba mchakato wa kuorozesha wananchi au recensement kwa Kifaransa ni moja kati ya daraka letu ili kufahamu vema idadi kamili ya wakahaji. Ndivyo amesema Kilima Wilonja, katibu husika na administration tena mkuu wa sekta ya Mutambala kwa muda, ambaye ametoa mwangaza juu ya pesa 1500 zinazotozwa kwa kila mwananchi. Mwangaza huo ameutoa baada ya malalamiko iliyotolewa nalo shirika la raia ndani ya sekta ya Mutambala siku chache zilizopita, ambalo limesema kutokuelewa pesa hizo. Kilima Wilonja, mkuu wa sekta ya Mutambala kwa muda, amezungumza nasi.
Ndiyo, mwanzoni nisema kama kuna watu ambao wanalaumu, parfois wanaweza kuwa na raison na parfois wanaweza kuwa na tort. Wanaweza kuwa na raison paske wako sous-informé, ile ndo tatizo, na wako na tort kwa sababu wanacondamner kitu chenye kiko sahihi. Sisi kama tunafanyisha recensement ya population, iko parmi ma attribution zetu kama vile serikali, tujue idadi ya watu ambao wako katika eneo yetu. Hiyo ni kwanza. Tunatumikisha fiche de recensement, c'est un acte générateur de recettes, iko mu budget. Tunatumikisha impôt, yani IPM, impôt personnel minimum, wale watu wa zile catégories ambazo zinapashwa kuilipa. Sasa kusema kama tukuona couches zingine, hii inaweza kunishangaza.
Shirika la rahia linawatuhumu kulikuwa vice ya procédure wakati mlianzisha hiyo kazi,
Ndo ile ni kuambia kama kulaumu ato. Sisi mwezi wa 12 walishirikishwa.
hawakushirikishwa.
Sasa mtu mmoja kama akukua katika shauri, wengine walikuwa namna gani atasema kama yaani société civile ni mtu binafsi au kikundi cha watu ha? Ni kikundi cha watu. Composantes za société civile zilikuwa ndani kama vile mapasteur, vikundi vya wakina mama, jeunesse na société civile ziko mingi, hawa Force Vive, hawa sijue NDC na wenyewe ninataja hapa, je les prends pour témoin, walikuwa mule mu forum budgétaire.
Hata hivyo, kiongozi huyo ameongeza kuwa kabla ya harakati hizo kuanzishwa, raia wa sekta ya Mutambala wamehamasishwa nao wamepokea kwa mikono miwili mpango huo.
Na baada ya pale, kisha kusikilizana vile, tulienda, chef de secteur alifanya itinérance, alitembea mu secteur ya Mtambala village par village, kuanza na groupement ya Basimukuma Sud, akaingia mu groupement ya Babwari, akamaliza na groupement ya Batombwe, inabakia tu Balala Sud na Basimukinji ambao inaingiliana maprogramme iko nguvu nguvu juu ya uongozi. Na message zenye alikuwa anapeleka zilikuwa presque uniforme parce que alijiprésenter kwanza, pili akasema juu ya protection environnement, tatu akasema juu ya insalubrité publique, ine akasema juu ya recensement ya population na kulipa kodi, na tano mu madivers mulikuwa maproblème mbalimbali, les problèmes liés au pouvoir coutumier, les problèmes liés au conflit des limites na kadhalika. Kila village iko informé na population elle-même iko nalipa bila condition, wanapewa ile mafiches. Mimi nadhani bwana journaliste nisema kama shirika la raia sio mutu. Kisha ananiambia bon, inapashwa pia tujue zile pesa zitatembea namna gani, tutaanza convention ya pesa zenye tujaona au nini. Aache mautopie, asiturudishe nyuma. Secteur ya Mutambala iko na besoin ya kwenda mbele. Tunaomba wapokee wa recenseur watumike vizuri. Ule ule président wa société civile mwenye anakuja kudéclarer vile, nilikuwa naye juzi mu bureau, akasema tapanda ku radio naenda kudémentir, vraiment vous avez raison. Kufika tena anasema vingine. Hatupendi rébellion, tupendi rébellion. Tunapenda secteur ya Mtambala iendelee, pamoja na kwamba kila mwanzo ni mzito, lakini siku moja tujiretrouve na sie tena tunaanza kufanya saa vile tulifanya Baraka.
Na kwa sasa nampisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valentine ambaye ametuandalia habari za michezo.
Asante msikilizaji mpendwa wa Radio Kivu. Leo katika habari za michezo tuanzie na huko Afrika ya Kusini ambako bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Mamelodi Sundowns ya huko Afrika ya Kusini imethibitisha kufikia makubaliano ya kuachana na kocha wao Rulani Mokwena. Taarifa ya klabu hiyo imebainisha kuwa uamuzi huo wa kuachana na Mokwena umechukuliwa na bodi kwa kuzingatia malengo na matarajio ya klabu na wala hakushawishiwa au kupendekezwa mtu yoyote anayehusishwa na klabu hiyo. Taarifa hiyo imeongeza kuwa Manqoba Kisi ambaye alikuwa msaidizi wa Mokwena ataendelea kuiandaa timu kwa ajili ya msimu ujao, huku klabu ikitarajiwa kumtangaza kocha mkuu mpya kabla ya kuanza kwa msimu mpya 2024-2025. Aliyekuwa mkufunzi wa klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns ya huko Afrika ya Kusini, Rulani Mokwena mwenye umri wa miaka 37 alikuwa na kandarasi ya miaka 4 ya kuendelea kuitumikia klabu hiyo, na alikuwa amemaliza mwaka wa kwanza tu wa mkataba huo ambapo alishinda taji la 7 mfululizo la ligi kuu Afrika ya Kusini, likiwa ni taji lake la 4 la ligi akiwa na timu hiyo katika miaka 4 iliyopita. Na katika habari za usajili huko barani Ulaya ni kwamba mshambuliaji wa Galatasaray Wilfried Zaha anania kurejea katika ligi ya Premier League ya huko nchini Uingereza, huku klabu ya West Ham, Wolverhampton na klabu yake ya zamani ya Crystal Palace wakimtaka mchezaji huyo wa kimataifa wa Ivory Coast mwenye umri wa miaka 31. Klabu ya Sevilla ya huko nchini Hispania wako tayari kumsajili kiungo wa kati wa Arsenal Gunners na Ubelgiji Albert Sambi Lokonga mwenye umri wa miaka 24 kwa mkopo wa msimu mzima. Klabu ya Arsenal Gunners pamoja na Chelsea Blues ndizo klabu pekee za Premier League zinazovutiwa na beki wa Bologna na timu ya taifa ya Italia Riccardo Calafiori mwenye umri wa miaka 24. Kocha wa Arsenal Gunners Mikel Arteta anahitaji kuongeza beki mmoja wakati, na jina la Riccardo Calafiori ni moja ya jina ambalo limetajwa kusajiliwa na klabu hiyo ya Arsenal Gunners. Klabu ya Bologna inahitaji ada ya euro milioni 50 ili kumwachia beki huyo wakati Calafiori. Mashetani wekundu hapo nchini Uingereza, Manchester United wako tayari kusikiliza ofa kwa ajili ya Harry Maguire msimu wa joto, huku vilabu vya Italia vikiwa vinamtaka nyota huyo wa kimataifa wa Uingereza mwenye umri wa miaka 31. Mwenzangu Omar Makelele Uzile na weka nukta kwenye habari za michezo.
Asante sana Sudi wa Sudi Valentine kwa habari zako za michezo. Msikilizaji, ndipo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa ni habari za kitaifa.
Wakati ambapo mapambano kati ya waasi wa M23 na jeshi la taifa FARDC kwa ushirikiano na wazalendo yakiendelea kupamba moto tarafani Lubero, raia wa vijiji mbalimbali wanashtumu askari jeshi wa taifa FARDC kuhusika na uporaji wa mali zao. Jean Makelele Kalajadan ametuandalia ripoti ifuatayo ndani ya studio.
Mapambano yameripotiwa mara tena Jumatano hii 3 Julai Pakasege tarafani Lubero kati ya waasi wa M23 nalo jeshi la taifa FARDC wakishirikiana na wazalendo. Kasege ni makao makuu ya groupment ya Musindi inayopatikana kwenye kilomita zaidi ya 10 kusini mwa Kirumba, ambayo ni eneo kubwa la biashara ndani ya tarafa la Lubero. Duru za mahali zimesema mapambano yanaendelea Pavuramba katika kijiji cha Kasege mchana wote wa Jumatano hii. Silaha nzito nzito na zile za rasharasha zimesikika, jambo ambalo limepelekea wakahaji wengi kuyahama makazi yao. Kwa mujibu wa gazeti la habari la Actualite.cd la mjini Kinshasa ambalo limehojiana na mkahaji mmoja wa Alimbongo, limesema wakahaji wengi wa vijiji vinavyopatikana kwenye eneo kati ya Kasege Butembo wamehama makazi yao, ni kama vile Alimbongo, Nduta, Mambasa, Kanyambi na Ndoluma. Hali hiyo haikusababishwa na mapambano pekee, ila pia tabia mbovu ya askari jeshi waliopo kwenye shamba za mapambano ambao wanarusha risasi hewani katika mitaa hiyo. Mkaaji mmoja wa Alimbongo ameambia Actualite.cd afuatayo: watu wanawoga kutokana na milio ya risasi inayosikika inalia muda wowote. Ni askari jeshi wa FARDC wanarusha risasi kiolela na wakati adui bado yupo Kasege. Wakati hayo yakijiri, baadhi ya askari jeshi wanatumiwa kuendesha vitendo halifu. Wakahaji wanashtumu kuhusika na uporaji wa nyumba za biashara usiku wa kuamkia Jumatatu hii pa Alimbongo na viungani mwake kwenye umbali wa kilomita 20 na uwanja wa mapambano. Actualite.cd imeongeza kuwa shutuma hizo dhidi ya askari jeshi wa taifa FARDC zinaendelea kuripotiwa yapata sasa muda wa kutosha. Kulingana na wakahaji ambao eneo zao zimemilikiwa na wahasi, wanasema askari wanarusha risasi kiolela kwa ajili ya kupelekea wakahaji kukimbia ili waendeshe uporaji, swala ambalo tayari limepunguza uaminifu wa raia kwa askari yao. Utafahamu kuwa kumefunguliwa masambo tangu Jumatano hii dhidi ya askari jeshi 31 mkiwemo kapteni wawili na wake zao watatu. Hawa wanashakiwa kuhusika na kukimbia adui, kupoteza zana za kivita na uporaji. Ni hapo ndiko naweka nukta habari za kitaifa katika siku ya leo.
Na upande wa habari za kimataifa tuanzie huko Burundi. Ni kwamba mbunge Agathon Rwasa wa chama cha SNEL kutoka kambi ya upinzani ameeleza ubadilifu wa fedha ya umma ndicho chanzo cha kushindwa kutekelezwa kwa miradi mbalimbali kwa ajili ya nchi. Pia amesema viongozi wanapaswa kutofautisha kati ya chama na nchi. Radio Kivu Bujumbura Burundi, tunajiunga na mwenzetu Bukuru Elias Daniel kwa ripoti kamili.
Mbunge kutoka katika kambi ya upinzani Agathon Rwasa amesema kwa ubadhirifu wa fedha ndio chanzo cha kushindwa kutekelezwa kwa miradi mbalimbali kwa ajili ya nchi, hasa suala la umeme ambalo limekuwa changamoto kubwa nchini Burundi.
Ni matatizo nyeti ambayo yamewakumba wananchi na ambayo hatujaona serikali ikijikita katika kuyatatua. Maana nishati ya umeme ingekuwa ina kiwango kingekuwa kinaongezeka kama wanaoongoza nchi wangekuwa makini kutafuta kiongeza, lakini tumeshashuhudia bwawa za umeme ambazo zilikuwa zijengwe, ubadhirifu umesababisha zingine zisimame kabisa, zingine zichelewe sana tena sana. Nitatoa mfano, bwawa la umeme la Kaboses lilikuwa lianze kuzalisha umeme mwaka 2017. Leo tuko mwaka 2024, ujenzi wa bwawa haujakamilika. Bwawa la Jiji Mulembwe ambalo lingezalisha umeme kuanzia mwaka 2021 mpaka sasa halijakamilika. Na juzi juzi tumepitisha bajeti ya nyongeza ya bajeti kwa ajili ya bwawa hilo la takriban milioni 15 za pesa za Kimarekani. Pia wakati benki ya uwekezaji ya Ulaya ilikuwa imetoa mkopo wa euro 72 milioni kama sikosei kwa ajili ya ujenzi wa bwawa hilo. Hizo pesa zimeishia wapi na bwawa kukosa kutengenezwa kama ilivyotarajiwa? Hapa ni kwamba ubadhirifu umekithiri.
Pia amesema kwa viongozi wanapaswa kutofautisha kati ya chama na nchi.
Tatizo kubwa tulilo nalo ni kwamba viongozi wenyewe wanadai kwamba chama chao ndiyo taifa. Hapo uelewe kwamba mtu akifanya ubadhirifu, akifanya ufujaji wa pesa
Ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Tubaki tu na habari hizo za kimataifa. Kule Tanzania ni kwamba Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali ikiwemo mawaziri wawili na kamisheni mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania Jumanne ya tariki 2 Julai 2024 katika ikulu yake. Mwenzetu Safari Alimasi ametuandalia ripoti ifuatayo.
Uteuzi huo umetangazwa usiku wa Jumanne Julai tariki 2, 2024 na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, ikimnukuu katibu mkuu kiongozi Balozi Moses Kusiluka. Balozi Kusiluka amesema Rais Samia ameteua Dr. Seleman Jafo kuwa waziri wa viwanda na biashara. Awali alikuwa waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Pia Rais Samia amemteua Dr. Ashatu Kijaji kuwa waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, akitoka kuwa waziri wa viwanda na biashara. Kwa maneno mengine, Jafo ambaye ni mbunge wa Kisarawe mkoa wa Pwani na Kijaji mbunge wa Kondoa mkoani Dodoma wamebadilishana wizara. Katika uteuzi huo, Rais Samia ameigusa TRA ambayo Juni tarehe 24, 2024 Mwananchi Digital liliripoti uwepo wa mabadiliko ya watendaji ndani ya mamlaka hayo. Msingi wa mabadiliko hayo ni malalamiko ya wafanyakazi dhidi ya TRA juu ya kamatakamata ya wafanyabiashara na wateja wao, hali iliyosababisha mgomo uliodumu kwa takriban siku 4. Mgomo huu ulianza Kariakoo jijini Dar es Salaam na kusambaa mikoa ya Mbeya, Dodoma, Iringa, Kigoma, Ruvuma, Morogoro, Kagera na Mwanza. Miongoni mwa malalamiko ya wafanyabiashara ni kurejeshwa kimya kimya kwa kikosi kazi cha kudai kodi ambacho kimetajwa kuwabuguzi wafanyabiashara. Hata hivyo, inaelezwa huenda si maelekezo ya moja kwa moja kutoka kwa watendaji wa juu ndani ya mamlaka hiyo, lakini kwa kuwa ni jambo lililokemewa mara kadhaa, halikupaswa kuachwa lifanyike. Katika uteuzi huo, Balozi Kusiluka amesema Rais Samia amemteua Yusuf Mwenda kuwa kamishna mkuu wa mamlaka hiyo, akichukua nafasi ya Alfayo Kidata ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa Rais Ikulu. Kabla ya uteuzi huo, Mwenda alikuwa mkuu wa mamlaka ya mapato Zanzibar ZRA. Aliwahi kuwa diwani wa Mikocheni na meya wa Kinondoni Dar es Salaam kuanzia mwaka 2010 hadi 2015. Wakati akihudumu meya, alikuwa pia mtumishi wa mamlaka ya mapato ya Tanzania TRA. Mechi mosi 2022, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi alimteua Mwenda kuwa kamishna wa bodi ya mapato Zanzibar ZRB, akichukua nafasi ya Salamu Yusufu Ali aliyetenguliwa. Baadaye ZRB ilibadilishwa na kuwa ZRA. Disemba tarehe 29, 2024, katika kilele cha sherehe za mlipa kodi 2021-2022, Dr. Mwinyi alimpongeza Mwenda kwa kazi nzuri akisema ZRB imekuwa na mwelekeo mzuri katika ukusanyaji wa mapato tofauti na vipindi vilivyopita. Aliteuliwa na Rais Samia kuwa kamishna mkuu wa TRA April tariki 4, 2021, akirejea katika nafasi hiyo baada ya kuondolewa na hayati John Magufuli Mechi ya tariki 25, 2017. Tukumbushe kuwa katika uteuzi mwingine aliofanya Rais Samia ni wa Yahaya Sambamba kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Madini. Awali alikuwa katibu mtendaji wa Tume ya Madini. Sambamba anachukua nafasi ya Kero Maimbali ambaye atapangiliwa kazi nyingine.
Tuachane na habari hizo za kimataifa, tuangazie habari za wanaripota wetu kutoka sehemu mbalimbali. Tuanzie huko Rutshuru, jimboni Kivu ya Kaskazini, ni kwamba mwaka wa masomo wa 2023-2024 umetamatika katika hali tulivu ndani ya shule mbalimbali za tarafa ya Rutshuru, tofauti na mwaka uliopita. Baadhi ya viongozi wa mashule wametaja kufurahishwa na hali hiyo. Mwanaripota wetu wa Radio Kivu Jean Arerima na Sisori kutoka Nyamilima ametuandalia ripoti ifuatayo.
Ni mfano wake Kambere Virikunzira Jonathan, kiongozi makamu wa shule la kimsingi la Kivisire la kanisa 3e CBCA, anayeanzilia kwanza kuona idadi ya wanafunzi kwa mwaka 2023 2024 katika shule hili lenye kutumika mjini Nyamilima tarafani Rutshuru.
Kwetu kunako epe Kivisire gisi ilivyoandaliwa ndani ya calendrier scolaire 2023-2024, kama mwaka itaisha mule DJE, tumetimiza hiyo. Asubuhi tulifika tukatia watoto ku rassemblement, tukafanya mot d'ordre kidogo kwa kurahisisha kazi. Walimu wakaenda kwenye vyumba, Wakagawanyia kila mtoto bulletin yake na proclamation, wakarudia nyumbani. Proclamation imekuwa kwa mwanzo wa mwaka tulikuwa na watoto 1154, watoto walitoka wengi. Kwa mwisho tumemaliza na watoto 1004, na ndani ya wale watoto 1004 kuliweza watoto 897 na watoto 112 wakabaki. Nikusema masomo iliweza a 89%.
Wakati waliangaliwa vibaya kwa kuwahimiza wazazi kutuma watoto shuleni kwa mwanzo wa mwaka huu, kumalizika kwa mwaka ya kuwa furaha yake kubwa.
Mina sikia moyo inakuwa na furaha na mina tulizana, sababu wakati tulianja sensibilisation ya kuanzisha masomo ndani ya tarafa la Rutshuru, zaidi sana mrupema ya Binza, watu hawakutukubali, ilikuwa koshemar na kuna kwa watu wengine walitusheta vidole na kutuonesha kama mnajitia mambo yenyewe hamjue hamtaweza, lakini kwa neema ya Mungu ndoto ambayo tulikuwa nayo imefika mwisho. Leo imekuwa réalité. Mwaka imeisha vizuri, proclamation imekuwa leo, maépreuves nationales zenye watu walikuwa na doute kama zinaweza fanyika zimepitika. Tena FEP ilikuwa tena SOSP ilikuwa na examen d'etat imekuwa na résultats zimeisha toka, tuko déjà na marésultats za tena FEP, na kesho kesho yake watoto wa 8e année na wa 4e année secondaire watapata résultats zao. Nikusema antuka hapa tuko na furaha mingi kwa kuwa Mungu alisikia ombi yetu yenye tulimuita na tukamwambia tuaccompagner hii mwaka isiongeze kufia watoto bure sawa mwaka jana.
Tukumbushe kwamba mwaka huu uliweza kuanziliwa vibaya tarafani Rutshuru kulingana na hali ya usalama. Pia mwaka uliopita pasipo matukio yote katika eneo hili. Nikiripotia Radio Kivu Baraka ntoka Nyamilima tarafani Rutshuru, nimeitwa Jean Ari Mwanasesore.
Ni kupitia ripoti ya mwenzetu Jean Arerima na Sesore ndipo naweka nukta uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo, na kushukuru msikilizaji ambao uliweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Mimi ambaye nilikusomea ni Omari Makelele Ozile, upande wa pili nilisaidia na kijana Jean Makelele Ekala Jada, nasema kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.